Kitu gani kilichofanya muitane nje nyinyi? Ulisema ni mpelelezi wako tu, lakini inavyoonekana kama kuna kitu kingine kinaendelea katikati yenu. Nimeona mimi.
Unaona wivu eh?
Na mimi nimekwambia sitaki kwenda na wewe. Ondoka mwenyewe.
Hayo ndo maamuzi yako?
Ndiyo.
Tina mwanangu, usiamue kwa hasira. Tomu baba, hebu nipe dakika 5 nitazungumza naye.
Tina, hayo ndo maamuzi yako ya mwisho?
Ndiyo.
Basi utakuwa umeniacha bila chaguo. Kama umekataa kwenda kwa maneno, utakwenda kwa mijeledi, Tina.
Unamaanisha nini?
Unajua Amina, nilitaka nikuweke nje ya hili, lakini umejileta mwenyewe.
Unamaanisha nini wewe?
Mkamateni huyo. Mleteni huku, mleteni huku. Mshike vizuri, mleteni huku. Mwekeni kwenye gari tuondoke. Changamka, fanya haraka.
Niacheni! Mnafanya nini? Niacheni!
Ni lazima tutoroke Tina. Siwezi kubali kurudi kwenye haya maisha tena. Siwezi kuruhusu hilo litokee. Tukimbie.
Nawezaje kukuamini Amina? Nawezaje? Wewe uliusaliti urafiki wetu na ukanitapeli mali zangu.
Nimeshamjua adui wa kweli ni Tom. Hatuna muda kuzungumzia hilo. Hebu tukimbie Tina.
Siwezi kutoroka na kumwacha mama yangu. Tukamchukue.
Tina, hatuwezi. Tukirudi wote tutakamatwa. Hebu tukimbie tukaambie polisi tuje kumsaidia mama yako.
Amina, siwezi. Siwezi Amina.
Tina!
Kumbe ni jambazi Tom eh? Sikutegemea ni wewe ndio unataka kipindi kile. Sikutegemea Tom, sikutegemea.
Unadhani unaweza kunitoroka Amina? Pole sana kwa kuchelewa kunijua. Mwisho wako umefika.
Kuja kuniokoa. Asante sana.
Sikuja kukuokoa Amina, ila nilikuja kukukumbusha kuwa mshahara wa dhambi ni mauti, na sasa ni muda wa kulipa madhambi yenu yote mlionifanyia.
Kevin, Kevin! Ah! Ah! Niache! Niache! Niache!
Tulia wewe.
Sitaki! Wewe vipi niache?
Unahusika na kifo cha Tom. Lazima utalipa hili.
Hapana! Sijamuua Tom mimi, niache! Sijamuua Tom! Sijamuua! Sitaki! Mimi Tom sijamuua! Sitaki! Sitaki! Niache! Niache! Nimekwambia niache! Niache!
Nilipata wasiwasi sana baada ya kujua polisi wametushtukia. Nilijua ndo mwisho wangu wa kuwa uraiani. Na nilikuwa naiona jela kabisa.
Yote ni matokeo kijana. Kuishi ama kufa, kuwa huru ama kufungwa. Umechagua biashara ya mkaa, usiogope kuchafuka na masizi.
Kwa hiyo unamaanisha mwisho wetu lazima uwe mbaya.
Mahesabu mabaya huleta mwisho mbaya. Hebu fikiria, daktari anayefanya upasuaji wa moyo, makosa kidogo tu yanaweza kumuua mgonjwa. Haina tofauti na kazi yetu. Akili na umakini wako ndio kipimo cha matokeo. Hata wao mapolisi wanatumia akili nyingi sana kukamata wahalifu, na hao wahalifu wanatumia akili nyingi sana kuwakwepa mapolisi. Hivyo ni mchezo wa kuwaiana tu.
Naanza kukuelewa sasa. Na hii ndio maana ya nyani mzee. Naamini mpaka unafikia umri huo umeshakwepa mitego mingi sana.
Kijana, ndio, na bado naendelea kuwakwepa.
Hofu yangu ni kuwa Mike Tyson alikuwa ni bingwa wa dunia, lakini umri na wakati vilimtupa mkono. Wapinzani wakazisoma mbinu zake na kutengeneza njia bora za kumdhibiti, na mwisho amemwangusha.
Ni kweli hakuna marefu yasiokuwa na mwisho. Swali ni mwisho gani utakao kukuta? Hapo ndipo akili yako itafanya maamuzi ya matokeo.
Kuna haja ya kuwa na malengo ya mwanzo, kati na mwisho, na hii itasaidia kuweza kupanga mwisho wako uliokuwa salama.
Unamaanisha nifikirie kuhusu kustaafu?
Hata malaya ustaafu pia, japo hana pension.
Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukapata bando GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Bando hilo linadumu kwa muda wa miezi 8. Usishangae, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unatuma pesa, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana. Chris Bando ana namba 4. Kwa sasa nitakutajia namba 2 tu. Namba 2 nitaziandika chini hapo. 0717 048 048 au 0785 73 63 61. Hakikisha jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, bei Kitonga.
Kevin, usiku umeshakuwa mwingi na haujalala. Unafanya nini hapa?
Niko zangu napunga upepo hapa.
Kevin, tangu lini wewe ukakaa nje kupunga upepo? Na kwa nini saa hizi?
Kwani upepo watu waga wanapunga saa ngapi?
Mchana jua kali ama asubuhi kwenye baridi? Nimeamua zangu kupunga upepo hapa. Sioni kama kuna ubaya ama kuna tatizo lolote. Au kama ni kosa kupunga upepo na penyewe sema.
Kevi, usiniambie ile mambo ya muda ule bado unayo mpaka sasa hivi. Unaona wivu eh?
Wivu? Mimi nione wivu? Wivu wa nini sasa? Kwanza wivu na mimi wapi na wapi? Sina ushamba huo mimi.
Sasa kwa nini uliniuliza muda ule tulichokwenda kukiongea nje?
Nimeuliza tu kwa sababu mlienda kuongelea nje. Yaani watu tupo ndani wote kwa pamoja tunazungumza, alafu nyinyi mnaitana nje, mnaenda kuongea mambo yenu ya siri. Tena sauti za chini chini kabisa ili nisisikie chochote.
Kama tulikuwa tunahitaji usikie, tungeongea pale pale.
Kwa hiyo unakubali kuwa mna kitu cha kuficha, mna jambo la siri wewe na yule mwanaume, si ndio eh?
Ni Jude. Anaitwa Jude. Afu Kevi, sihitaji ugomvi na wewe. Nimechoka siku ya leo, nilikuwa na siku ndefu sana. Usiku mwema.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe.
Haya, nenda. Nenda kwa Jude wako. Ish, mimi ananihusu nini sasa? Huyu vipi huyu? Wivu mimi.
Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe.
Nenda kwa huyo Jude sasa. Jude, Jude.
Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe.
Uzi ni nini?
Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda inekutuunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe, lakini bado natafuta.
Wow, mwanangu. Nimekumisi sana baba.
Ah, mama, nimekumisi pia.
Mbona kama umechoka hivyo?
Nimetoka kazini mama. Shikamoo baba.
Baba, hujambo mwanangu?
Sijambo baba.
Pole na kazi.
Asante baba. Na nyie poleni kwa safari.
Ah, tunashukuru bwana, tumefika.
Hatuwezi kusema tumechoka kwa sababu tumefurahia sana mapumziko yetu. Vipi? Selina hajambo?
Selina jambo tu. Nimetoka nyumbani kwake.
Ah, kuna tatizo?
Ah, kesi yake ya kukimbizana na Tom.
Yule tapeli bado anamfuatilia tu?
Mama, si unamjua Selina alivyo mbishi.
Najua. Yupo kama mama yake. Alikuwa mbishi. Akiamua lake ameamua.
Vipi? Mmefanikiwa kumpata sasa?
Ilikuwa kidogo tu tumkamate, lakini aliteleza na kuondoka.
Namuonea huruma sana Selina. Mapenzi ni kitu kibaya sana. Alimwamini sana yule mwanaume. Japo tulimuonya lakini hakutaka kutusikiliza. Ni bora angekukubali wewe tu.
Mama, nimechoka, naenda kupumzika.
Umekula?
Ndiyo, nimekula. Muwe na usiku mwema.
Na kwako pia.
Ndio nini sasa kile?
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe?
Vipi? Wamepata chochote kile?
Hapana.
Niliamini ndoa pengine labda inekutuunganisha, lakini ni kama upepo.
Yaani amekuwa kama vile anayayuka tu.
Unataka kusema nini?
Unaweza kuniambia yule mwanaume anafanya nini kwako?
Sidhani kama hii inahusiana na kazi yako Jude.
Nataka kujua kwa sababu ya usalama wako Selina.
Anaishi hapa.
Unamaanisha nini kusema anaishi hapa? Hivi unawaza kweli wewe Selina? Unawezaje kumuingiza mwanaume usiyemjua ndani kwako?
Aliyekwambia simjui ni nani?
Yule mwanaume unajua wazi alichofanya mke wake, alafu unamchukua unaishi naye ndani kwako. Ni sahihi kweli? Lazima kuna kitu kinaendelea kati yao. Selina hawezi tu kumpeleka mwanaume nyumbani kwake.
Sijakuelewa bado.
Kwa nini unapenda kumshinikiza mtoto na wakati unajua kabisa hawezi kuwa na Selina?
Sielewi ni kwa nini unapenda kupinga sana Jude kuwa na Selina. Eh?
Kwa sababu Selina hampendi Jude. Kwa nini unapenda kulazimisha mambo?
Mimi silazimishi mambo. Kumbuka kwamba Jude ni mtoto wangu wa pekee. Halafu najua kwamba upendo wake uko wapi. Anampenda sana Selina kwa muda mrefu. Eh? Na kama kuwa na Selina kwake itakuwa ni furaha, basi nitaamua kufanya kila kitu kiwezekanacho.
Tatizo lako wewe unamfikiria Jude tu. Ushawahi kufikiria hisia za Selina? Tumemlea tangu mdogo na anatuchukulia kama wazazi wake, na Jude anamchukulia kama kaka yake au rafiki.
Hilo linaweza kubadilika kwa sababu Selina sio ndugu yetu wa damu. Sawa? Kwa hiyo usijaribu kunizuia kabisa, kwa sababu sitokusikiliza.
Sasa jamani, tumeletwa wapi hapa? Mbona tumefungiwa tu?
Mama, ni bora tu umetufungia humo ndani kwa sababu uko nje hatujui chochote kinachoendelea na tuko wapi.
Sasa kwa nini mkwe Tomu afanye haya yote?
Mama, usinivuruge. Sitaki umuite yule mwanaume mkwe mbele ya masikio yangu na macho yangu, utanikwaza.
Tunawezaje kumlaumu mtu pasipokuwa na sababu? Tusubiri aje tumuulize kwa nini katufungia.
Mama, naona kabisa bado hujajifunza. Mama, tuko hapa kwa sababu yako wewe. Kwa sababu yako wewe kuamini watu na kupenda kwako pesa. Au mama umesahau? Umesahau mama?
Tina, mnaweza kunyamaza? Eh? Sihitaji makelele yenu nikiwa natafuta njia ya kutoka hapa.
We. Tena wewe usinivuruge. Usinivuruge Amina. Sawa? Inawezekana haya majanga yanatokea kwa sababu yako wewe. Sasa hivi unataka kuongea nini?
Nakusikiliza.
Unaendeleaje?
Niko vizuri kama unavyoniona. Kama ulitarajia nitakufa, basi umefeli.
Kwa nini unasema hivyo Maya? Hali ya kuwa unajua kwa mimi siwezi kukutakia mabaya.
Ila unaweza ukanifanyia mabaya, si ndio?
Nisamehe sana Maya. Licha ya yote mabaya niliyowahi kukufanyia, lakini upendo wangu kwako ulikuwa ni wa kweli.
Ndio nasikia kutoka kwako kwamba mwanamke unayempenda unaweza kumuumiza na kumchiti na wanawake wengine.
Huwezi kunipatia nafasi nyingine tena?
Hivi unanichukulia mjinga kiasi gani Neli? Yaani unakosa na kurudi mara ya tatu tena, alafu nataka nikupatie nafasi nyingine. Kama umekuja kuongea ujinga, basi toka nyumbani kwangu.
Sawa. Basi tuzungumzie kuhusu mtoto.
Huna mtoto Neli.
Unamaanisha nini kusema sina mtoto Maya?
Mtoto wangu hastahili kuwa na baba kama wewe. Nitamlea mwenyewe.
Nakuomba usimhukumu mtoto kwenye makosa yangu mimi. Na wala usimuongeze kwenye chuki zetu sisi. Nitawajibika kama baba mtoto. Kaa ukilijua hilo.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kuni
Mkwe, unaweza kutuambia nini maana ya hili? Kutukamata na kututeka na kutufungia humu ndani. Eh? Mbona sikuelewi mimi wewe?
Tom, unaweza kutuambia nini maana ya hili?
Ulisema umeleta piskali. Na huyu kikongwe anafanya nini hapa?
Deo, ng'ombe hazeeki maini. Kama atashindwa kufanya kazi hii, zipo kazi nyingine za kufanya kama kupika na kufanya usafi ili bidhaa nzuri kama hizi zisiharibike.
Okay.
Unamaanisha nini wewe? Eh?
Utajua tu mama mkwe, ili mradi uko hapa usiwe na papara.
Tom, unaweza kuniambia nini kinaendelea? Na kwa...
Una mdomo sana wewe, una kamdomo sana eh? Na sipendi mwanamke mwenye mdomo. Ukiwa hapa inabidi ujifunze adabu.
Kwa nini unanifanyia hivi? Kwani mimi nimekukosea nini Tom? Nimekukosea nini babangu? Eti
Muulize rafiki yako. Unadhania ule mchezo alikuwa anaucheza peke yake? Rafiki yako kipenzi ndio alileta kwenye maisha yako kwa mara nyingine tena. Si ndio Amina? Watafutieni nguo nzuri sana za kuvaa leo jioni. Sitaki kitu chochote kiharibike.
Sawa boss. Tumeonana tena Amina. Amina. Tutaonana tu.
Mbona sielewi kitu gani kinachoendelea hapa? Tina, we Amina, ni nini kinachoendelea hapa? Eh?
Ujambo mwanangu Serena?
Sijambo mama, nasikia umerudi. Pole sana na safari.
Asante. Nimeona nikusalimie mwenyewe mwanangu, maana hutaki kabisa kunisalimia.
Hapana mama, nilipanga kuja jioni nikitoka kazini.
Nitakupikia chakula chako pendwa, kile ambacho unakipenda.
Wala hakuna haja ya kuhangaika mama, hapo ni nyumbani. Asante sana mamangu.
Na ndio maana nataka mwanangu akija ale chakula nilichopika mwenyewe.
Haya, baadaye na uwe na siku njema.
Basi nikuache uendelee na kazi mwanangu.
Haya.
Asante. Vipi kumekucha?
Yaani wewe usikii kabisa yani.
Nishakwambia kama huwezi kunisaidia kaa pembeni. Kwa nilivyomzoea Selina, sioni kabisa mwanamke mwingine wakuja kuolewa na mwanangu. Hayupo.
Amina, kama umehusika kwenye hili na kwa pia nitakuwa tena, nitakuwa kwa mikono yangu mwenyewe. Nimeacha kucheza kombolela na kampuni yangu, lakini sio kwenye hili Amina. Sawa? Sio kwenye hili, usicheze na kampuni yangu mpumbavu. Usicheze na kampuni yangu Amina. Kuchukua kampuni yangu haijatosha. Sasa umeleta huku sijui wapi, na kumbe siku zote wewe na Tomu na ndio kupo ni moja. Amina, nakuwa pia nakuwa leo. Natosha tena.
Unapiga mikelele ya nini wewe? Eh? Hujui ulichokifanya? Hujui? Umeyafanya yote hayo kwa ujinga wako wewe. Toto mshenzi sana wewe.
Sikujua kama mambo yangeishia hivi mimi. Lengo langu lilikuwa ni kulipa kisasi tu. Sikujua kama mambo yote yangeishia hivi, sikujua mimi.
Kiasi kwamba wewe uko unajua wazi. Ona sasa tulipoishia Amina. Ona tulipoishia.
Sikutaka tena kurudi hapa mimi. Sikutaka kurudi.
Unamaanisha nini kutaka kurudi tena hapa?
Sikutaka kurudi na kwenda Ngulo.
Nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda ilikutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini bado bado natafuta, bado bado natafuta, lakini bado bado natafuta, bado bado natafuta. Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda imekutunganisha, lakini kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini